Walishaona mtiti wa Yanga watachukua ubingwa wakaogopa. Hey, kwani mnyi hamkuona?
Wewe hujaona?
Hamkuona ile ni kadi ile? Kadi ile. Alafu dakika 7 wanalala chini dakika 20. Dakika 20 mtu analala chini. Alafu ameongeza dakika 7. Mpira huu tuliona kabisa kwamba umeshapangwa kabisa kwamba hapa hamna kitu. Hey, wewe kila wakati wanakaa chini walala tu, wachezaji wanalala tu, wachezaji wanalala tu. Dakika 7 wanaongeza dakika 20 wanalala chini. Dakika 7 ongeza dakika 20 wamelala chini. Alafu kadi inakuja kupewa Bacca pale. Walishaogopa. Eh? Eh? Hata kama ikiwa dakika 2, lakini muda waliotumia kulala chini ni zaidi ya muda walioongeza. Nyie hamjaona? Hamjaona nyie? Dakika 7 kulala dakika 30. Sasa hapo umeongeza dakika kweli. Ayaangalia sasa hivi. Kipa kalala hapo we, alafu refa anaanza mpira anamaliza. Nyie hamkuona hayo? Hamkuona? Kwa mnasema. Kwani nyie hamkuona? Ubingwa tutachukua tu. Habari ya kubebwa hatujui, lakini na nyie mmeona udhaifu mkubwa hapo. Ubingwa Yanga watachukua tu. Eh? Shida yake hukuona wewe. Wachezaji wanalala chini hawapewi kazi. Dakika 7 wanaongeza, wanalala tena dakika 20. Huoni ni kosa hilo? Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Mlianza kuangusha, mlianza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana.
Aliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea. Wanaweza mkachukua kombe. Kachukua kombe. Hawezi hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Tunawaambia haimsaidii. Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyu anakuja kuchukua bingwa.
Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu.
Hajashuka, anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.